Okay. Hapa nimekutana na msanii ambaye pia ameshafanya kazi nyingi sana za tasnia hapa Tanzania, na leo ni siku kubwa kabisa ya faraja ya tasnia. Kwanza heshima yako, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Na hapa tupo kwenye picha ya msanii mkubwa wa kuigiza ambaye alifanya tasnia ya bongo movie kuwa kubwa zaidi. Kwa kweli, labda kwa Kanumba, kitu gani ambacho nakikumbuka?
Ukaribu wake, utu wake, heshima zake.
Hivi ni kazi ngapi ambazo ulishawahi kufanyaga na Kanumba?
Naweza nikasema ni zote kazi za Kanumba nimefanya naye mimi.
Kwa kweli ni kazi ipi ambayo ilikuwa ni bora zaidi?
Kanumba hana kazi ambayo sio bora, kazi zote zilikuwa bora kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajiongeza. Alikuwa mtu ambaye anaangalia kitaifa zaidi, angalii ndani, anaangalia nje.
Okay, tuseme Kanumba ndo msanii ambaye alikutoa.
Yes, naweza nikasema kwenye nyuma ya kamera ni Kanumba, lakini mbele ya kamera niwe mkweli tu ni Ray na Novatus Maenja. Ndio watu ambao waligundua kipaji changu.
Labda ni kitu gani ambacho uga unakikumbuka kabla ya kufariki? Labda kuna maneno ambayo alishawahi kukuambia, labda kuhusiana na tasnia ya bongo movie.
Maneno ni mengi, ila kikubwa nitamkumbuka kwa utu wake na heshima zake na kujali kwa watu.
Kwa sasa hivi tasnia ambayo unaiangalia, labda ni kitu gani ambacho wamekikosa zaidi ambacho Kanumba alikuwa nacho?
Unajua, nikisema kitu alichokikosa watu nitakuwa muongo, kwa sababu kila mtu ana staili yake ya maisha. Kila mtu ana kitu chake. Kanumba alikuwa na vitu vyake ambavyo mtu mwingine hawezi kuwa navyo. Kanumba atabaki kuwa Kanumba tu.
Hivi tuseme ni msanii gani mwingine ambaye labda unamkumbuka?
Wengi, kuna rafiki yetu Rachel alikuwa mshikaji wetu sana. Yaani karibu wasanii wengi ambao kila mtu alikuwa na alama yake.
Sajuki.
Adam Sajuki ya baba yetu Mashaka, ni wengi, sio siri. Kila mtu anajua na nafasi yake pale ambapo anakuwa anahitajika. Baba yetu Majuto.
Yeah. Kwa Majuto unakumbuka kitu gani?
Ucheshi wake, comedy zake, anabaki kuwa Majuto.
Okay, na umemgusia mwingine amesema nani? Kuna hapa kuna Ruge Mutahaba.
Ya, Ruge ni mtu ambaye alikuwa ana kitu.
Yeah.
Na sijui huyo mtu atakuja mwingine nani kushika nafasi ya Ruge. Kuna watu ambao ni watabaki kuwa wao tu. Ruge kama Ruge atabaki kuwa Ruge kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa na kitu chake special. Kwa hiyo atabaki kuwa Ruge.
Na pia kwenye mziki wa dance unapenda?
Yeah, napenda.
Kuna msanii ambaye alikuwa anaitwa Banza Stone.
Yeah, Banza. Hiyo namba nyingine. Namba nyingine kabisa.
Watu wa burudani wanasema kwamba ni kati ya wasanii ambao walikuja kumodify mziki wa dance ukawa unapendwa zaidi.
Yeah, ni kweli. Kabisa. Sana sana sana.
Okay, shukrani.
Asante.